Wakenya walipokuwa wakiendelea kusherehekea miaka 50 tangu Kenya kujinyakulia uhuru, wanakijiji cha Miringa-Iri mjini Kerugoya, kaunti ya Kirinyaga, walikuwa katika maombolezi. Maombolezi ya vifo vya watu wanne waliouliwa usiku wa kuamkia leo na washukiwa wa kijambazi ambao hawajabainika kufikia sasa. Cedrick Kinyua mwenye umri wa miaka 33 na aliyekuwa karani katika mahakama ya Kerugoya, mkewe na watoto wao wawili, mvulana na msichana, wote wa umri wa chini ya miaka 10, walipatikana wameuawa kikatili nyumbani kwao na miili yao kufunikwa kwa blanketi. Wahalifu hao pia wanadaiwa kuiba runinga na vitu vingine vya nyumbani ambavyo havikutajwa.
Kitu tunaona kando ya mwili ya mtoto ni jembe, kuonyesha walitumia hiyo jembe kuua hao watoto. Upande ya wazazi wamelala, ambaye ni room tofauti, hatujaona ile kitu wametumia. Kwa hivyo tuna suspect hiyo jembe moja ndio iliwaua wote.
Mauaji hayo yamesababisha taharuki katika mji mzima wa Kerugoya, huku wenyeji wakinyoshea lawama idara ya polisi wakiwalaumu kwa kutokomesha visa vya uhalifu ambavyo vimekithiri eneo hilo, kando na kuwa hakuna uchunguzi ambao umezalisha matunda kuhusiana na mauaji ya awali.
Askari wetu kazi yao ni kushika tu walevi. Mimi nauliza swali. Je, kazi yao ni kushika tu walevi? Mlevi akiwa kwa club atoke saa 4 usiku anaweza ua? Hawezi ua.
Nataka county commissioner, county commander wachukue hatua ya haraka, kama si hivyo wajiuzuru.
If possible, we want to encourage our people to embrace the Nyumba Kumi initiative, because if you know your neighbor, we are going to assist the police to secure our area.
Kamanda wa kaunti ya Kerugoya Christine Mutua aliyefika eneo la mkasa aliwahakikishia wenyeji kuwa uchunguzi ambao tayari umeanza utasaidia kuwanasa waliotekeleza mauaji hayo ya kikatili.
Tutachunguza kabisa kabisa, tujue chanzo na tujue nani wanahusika.
Kaunti ya Kirinyaga imekumbwa na msururu wa visa vya uhalifu kwa siku za hivi majuzi, na vilevile ni mojawapo ya kaunti zinazoongoza katika visa vya utekaji nyara. Watu 10 wameripotiwa kupotea kwa kipindi cha miezi 4 pekee. Patrick Njendi, Citizen Nipashe, Wikendi.